Kuna wakati unapata fursa ya kutumia na muda mrefu na mtu kuwa naye, pengine kwenye mahusiano au karibu naye pia. Lakini inafika wakati pengine kwa sababu ya majira au sababu fulani zinatokea, unajikuta huyo mtu sasa umetengana naye, hauko tena pamoja naye, umbali umeongezeka, au wakati mwingine hata kwa ugomvi pengine, au wakati mwingine sio kwa ugomvi, unakuta ni silent departure, kwamba kila mtu tu anaamua na mwenzake na maisha, kila mmoja anaamua kuendelea na maisha yake mengine. Sasa wakati wote unapokuwa umeachana na mtu, huwa kuna vitu ambavyo lazima uviangalie, kwa sababu wakati wa kuachana huwa unafunua mambo mengi ambayo yanakuwa yamejificha. Ukiwa makini sana utagundua kwamba wakati huu unaweza ukakufunulia vitu vingi ambavyo katika mazingira ya kawaida ulikuwa uvioni au huwezi kuvitafsiri au huwezi kuvielewa pia. Sasa viko vitu vitano vinavyofunuliwa wakati unapoachana na mtu. Jambo la kwanza kabisa, itakusaidia kujua kiwango ulichokuwa unampenda. Kama kweli ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, mara baada ya kuachana naye au mara baada ya kuwa naye mbali, utasikia lile gap ndani ya moyo wako. Utajua kwa kiasi gani mtu huyu alikuwa ni muhimu kwenye maisha yako. Wakati mwingine wanasema kwa Kiingereza kwamba sometimes the value of a person is known through his absence, kwamba thamani ya mtu inajulikana pale mtu anapokuwa hayupo au ameondoka. Kwa hiyo kitu kimoja wapo utajifunza au utakiona kwa mtu unayeachana naye au anaenda mbali na wewe ni pale ambapo utaanza kuona kwamba huyu mtu alikuwa ni wa thamani sana. Na wako watu wengi sana wamejuta. Pengine mtu amefariki au wameachana, walikuwa ni wapenzi, au kwa namna fulani alikuwa ni rafiki akawa tunamchukulia poa. Baada ya kukuta yule mtu hayupo katika maisha yake, ndo anaanza kusema I wish ningekuwa serious, ningemthamini kama ambavyo nilitakiwa kumthamini. Lakini jambo la pili, inaweza kukusaidia kujua amani kiasi gani unaipata wakati yeye hayupo. Kwa maneno mengine, kumbe uwepo wa huyo mtu ulikuwa unakukosesha amani. Uwepo wa huyo mtu ulikuwa unakukosesha furaha. Kwa wakati mwingine una realize kwamba kumbe nilikuwa siishi katika amani kama nilivyokuwa nafikiri. Kuondoka kwake kumenirejeshea amani ambayo nilikuwa nimepoteza. Wako watu wengi hata mimi nimeshakutana nao ambao wanakuambia kwa kweli siku huyu mtu alipoondoka kwenye maisha yangu ndipo nilipoanza kupata furaha ya kweli, ndipo nilipoanza kupata amani ya kweli. Kwa wakati mwingine mtu akiondoka inakusaidia kujua namna gani ulikuwa unaishi katika ulimwengu ambao wewe ulikuwa unaona kama ni sawa pengine, lakini kumbe ni ulimwengu ambao ulikuwa hauna amani, ni ulimwengu ambao ulikuwa unakusababisha usiwe na furaha. Jambo la tatu ambalo linakusaidia kujua ni kwamba itakusaidia kujua ulikuwa una sacrifice kiwango gani kwa ajili yake. Unajua hakuna mahusiano ambayo hayana uwekezaji. Hakuna mahusiano ambayo hayana sacrifice. Unapohusiana na mtu utasacrifice wakati mwingine muda wako. Utajikuta unatumia muda mwingi kwa ajili ya huyo mtu. Au wakati mwingine fedha zako, utajikuta unatumia pesa nyingi kwa ajili ya huyo mtu. Au wakati mwingine nguvu zako pia. Wakati mwingine unajinyima vitu ambavyo vinakufurahisha wewe ili umfurahishe huyo mtu. Sasa siku mtakapoachana au siku huyo mtu atakapoondoka kwenye maisha yako, ndio unagundua kwamba aisee, kumbe maisha yangu haya nilikuwa natumia muda mwingi kumfurahisha yeye. Nilikuwa natumia muda mwingi kuwekeza kwake. Nilikuwa natumia muda mwingi kwa ajili yake. Mimi mwenyewe nilijisahau. Wako watu wengi ambao nimekutana nao huku duniani ambao unaongea nao wanasema, yani unajua mimi nilikuwa sijui kabisa kwamba maisha yangu yalikufa kabisa, nilikuwa naishi maisha yake mpaka siku alipoondoka ndo nimejigundua mimi mwenyewe. Kwa sababu usisahau, wako watu wengi wanaopotea kwenye mahusiano, kwenye urafiki, kwenye watu wao wa karibu. Wanajipoteza wao, wanampata mtu, lakini wao wenyewe wanakuwa wamepoteza ndoto zao, wanakuwa wamepoteza maisha waliokuwa wanafurahia, wanakuwa wamepoteza vitu ambavyo vilikuwa vinawapa raha. Kwa hiyo mtu anapoondoka, unapoachana naye, inakusaidia kujua sacrifice ambazo hasa ulikuwa unazitoa. Na wakati unazitoa ulikuwa unaziona kama ndogo, sasa hizi ukireflect ndio unaanza kugundua, aisee, nimetumia muda mwingi sana kwa ajili yake, nimetumia pesa nyingi sana kwa ajili yake. Lakini jambo la nne, inakusaidia kujua namna gani huyu mtu alikutenga kutoka kwa watu wengine. Unajua kuna watu ambao ukiwa nao katika mahusiano au karibu nao wanakutenga na watu wengine wote. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba ni kwa kiwango gani huyu mtu alikutenga wewe. Alikutenga na ndugu zako pengine, wengine hata alikutenga na wazazi wako, alikutenga na marafiki zako, akatengeneza tu ulimwengu kati yako wewe na yeye, na hakukupa nafasi ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo maisha yako alikuwa yeye tu. Unaanza kugundua kwamba nimepoteza watu wangu wote muhimu kwa ajili ya huyo mtu. Sasa siku anapoondoka au siku unapoachana naye, unaanza kugundua kwamba I say, kumbe watu wote niliwapoteza kwa ajili yake, afu na huyu naye ameondoka. Kwa mtu anapoondoka anakupa realization ya kujua kwamba kweli ulitumia muda wako mwingi na yeye, lakini ukatengana na watu wengine wote. Na jambo la mwisho kabisa ambalo anakusaidia kujua mtu anapoondoka kwenye maisha yako, anakusaidia kujua tabia alizokuambukiza. Hakuna mtu neutral kwenye maisha yako. Either atakuambukiza tabia nzuri au atakuambukiza tabia mbaya. Kwa mtu anapoondoka kwenye maisha yako au unapoachana naye, unaanza kugundua kwamba I say, huyu mtu hajaondoka tu hivi, kuna vitu ameniachia.
Aliniachia tabia ambazo pengine sikuwa nazo, zingine zilikuwa ni tabia mbaya, yeye ndo alinisababisha niwe nazo tabia mbaya, au zingine tabia nzuri alinifundisha, zinanisaidia sasa hivi. Kwa hiyo inakusaidia kujua kwamba kwa kuambatana naye kwa kipindi chote ulichokuwa naye kuna vitu alikuambukiza na akakuachia. Sijua wewe katika maisha yako kama umesha kupitia hali ya kuachana na mtu, na ningependa kujua baada ya kuachana na huyo mtu ulijifunza kitu gani au uliona kitu gani katika hii hivi ambavyo nimevizungumza. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitafurahi tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.